Within the new funding model until the matter is heard with court.
Watahiniwa wa mtihani wa KCSE wanaoendelea ama wanapoendelea na wiki ya tatu ya mtihani wao, chuo cha anuwai cha Bungoma Kaskazini kinaendelea kujenga madarasa zaidi kujiandaa kupokea wanafunzi zaidi mwaka ujao. Usimamizi wa chuo hicho unasema ujenzi wa madarasa hayo mapya ulifadhiliwa na Rais William Ruto alipozuru eneo hilo mwezi wa Juni. Mwanahabari Winfrey Owino na taarifa zaidi.
Shughuli za ujenzi zimepamba moto katika chuo cha anuwai cha Bungoma Kaskazini. Nia ya ujenzi huu ni kuongeza madarasa zaidi chuo hiki kinapojiandaa kusajili wanafunzi wengi mwaka ujao. Baadhi yao wakiwa wanaendelea kufanya mtihani wao wa kitaifa wa kidato cha nne.
We intend to partner with several companies that are already in that area, and also to partner with Kisumu National Polytechnic because they have a center of excellence which was funded by the World Bank in textile technology.
A fashion designer can simply acquire a sewing machine and they can set up their own business, and they offer the services to the people in the society.
The world of today, the ground is full of technical work. And that's why I decided to do plumbing, because I've seen the market of plumbing outside, the way people are tending to do it.
Mwalimu mkuu anasema chuo hiki kina zaidi ya wanafunzi 2,000 na kinatarajia wengine wengi mjengo huu wa orofa 4 utakapokamilika. Mjengo huu ukinuiwa kutumika katika mafunzo ya somo la kilimo.
My message to trainees is for them to make useful of the skills that they receive in here, because they have competent trainers who are well skilled and well trained.
The level of discipline in this college is super. Two, our performance in exams, both KNEC and CDACC, is excellent.
Mwezi Juni, Rais William Ruto alizuru eneo la Bungoma na kuongoza sherehe za sikukuu ya Madaraka zilizoandaliwa kwenye kaunti hiyo. Hapo akatoa ufadhili wa zaidi ya shilingi milioni 200 kukamilisha ujenzi huo. Winfrey Owino, KTN News.
Kutoka sehemu ya Bungoma tuelekee Somaliland kule ambako taifa la Somaliland sasa linajiandaa kufanya uchaguzi wake wa urais ambao umeratibiwa kufanyika.